Mwenye hofu, mwenye mashaka hakukamilishwa katika pendo la Mungu. Ukilifahamu pendo la Mungu ndani yako linaitupa nje hofu. Mungu ametuumba sisi kuwa watawala, ni wafalme katika ulimwengu na si watumwa. Unajua kinachowafanya watu watubu kila siku ni kwa sababu hawalifahamu pendo la Mungu ndani yao. Hebu mtu mmoja asome kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Haya maneno ijapokuwa yanasemwa kwa Kiswahili lakini yananibariki. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Usoma hapo.
Waefeso 5:1 nasoma. Hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopendwa,
kama watoto wanaopendwa,
kaenende katika upendo.
mkaenende katika upendo. Pastor, acha, sitaki uendelee mbele kwa sababu mimi sina ufunuo mbele ya safari. Biblia yangu napoisoma inatumia lugha ambayo inanibariki sana. Inasema hivi, kama watoto wapendwao. Hebu nitumie akili ya kawaida tu. Unajua kuna wazazi wanaojua kupenda watoto wao na kuna wazazi wasiopenda watoto wao. Yaani kuna wazazi ambao akifika nyumbani watoto wanakimbia kwenda kujificha, kila mmoja anajisepia kivyake, na wanakonyezana, baba ameingia, baba amekuja, ndio cha huyu huyu hapa na huyu huku. Lakini kuna wazazi wanaojua kuonyesha pendo kwa watoto wao. Watoto wakiona baba amekuja, alo, halo, wanamkimbilia, wanamwangukia. Kama ni watatu atajua yeye mwenyewe, kwa sababu kila mmoja atamani kuning'inia kwenye kifua chake. Hilo ni pendo. Alo. Kama binadamu anaweza kuonyesha pendo la namna hii kwa watoto wake, na watoto wake wana relax jinsi hiyo, si zaidi kwa Baba aliyefanya mbingu na nchi? Kama watoto wapendwao wanaopendwa, msijifananishe na kawaida za ulimwengu huu. Unajua kawaida za ulimwengu huu, hebu tuzitazame kwa namna fulani hivi. Kawaida za ulimwengu huu, niseme tu kwa uchache hivi kwamba kawaida za ulimwengu huu za kimapokeo, za kinini? Kawaida za ulimwengu huu ni za kujiona watu hawastahili. Hebu niseme kitu hiki. Mimi huwa naingia kujifunza maneno ya Mungu kwenye majina ya madhehebu yote na dini zote. Msikitini naendaga na naomba Mungu naye mjua. Tunakuwa wote tunapiga magoti hapo, tunasujudu. Wakiitikisha kule wallahi, tunakwenda tu hapo. Lakini mimi najua ninayemsujudia ni nani hapa.
Dini na madhehebu havinitishi. Naingia tu huko. Mimi najijua ni nani. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo niko hapo tu ili kuona wanafanya viroja vya aina gani. Yaani dini zote mimi naingia, hata ile ya kwako mimi naingiaga zote. Si unaona hata leo niko hapa. Unaona sasa nimebagua dhehebu hapa. Mimi nimeingia hapa sijui dhehebu naitwaje. Mimi twende. Mimi sio mwana wa dhehebu, mimi ni mwana wa Mungu. Naingia popote. Kwani niliingia kwenye dhehebu lingine linaitwa SDA. Sio mara moja, naingia tu miaka yote. Nakuta mle wanafanya ibada labda ya meza ya Bwana siku hiyo wanatawazana miguu na mimi nakunja suruali hapa. Maliza na huku nachomoa hiyo huku. Tunafanya yote. Ijapokuwa najua kinachofanyika mahali hapo, hii ni mapokeo tu, hamna lolote hapo. Lakini ngoja tuoshe miguu. Hii nilianza zamani miaka ya 90 na kitu. Naenda kwa Wasabato. Na hao wanaonizani mimi ni wa dhehebu lao, wakiniona nimeenda huko nikitoka wananiuliza sasa imekuwaje tena? Na mimi nauliza kwani imekuwaje? Sasa mbona umeenda kule? Kwani huko kuna nini? Duniani kote ni kwetu na watu wote ni wanadamu tu. Ubaguzi wa kidini na kidhehebu ni ujinga. Na tabia za namna hiyo ni tabia za kumuua Yesu ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana watu wanakuwa na tabia za kiufuufu tu wakikutana kwenye ibada, kwa sababu hawamjui Yesu. Wanajua mimi ni mali ya TAG, mimi ni mali ya EAG. Kwa sababu hawajui wao ni mali ya nani. Wakikutana, cha kwanza ni kutubu kwanza. Tumekosa sana, tunasikitika sana. Hivi mpaka lini? Mimi ni mtoto wa Mungu, nasikitika mpaka lini? Yaani naingia madhehebu yote na dini zote halo. Si kwamba natafuta Yesu. Naingia kukaa na binadamu wenzangu. Yesu aliingia kwenye sinagogi na hekaluni, aliingia kwenye dini ya Kiyahudi na ya Kifarisayo, alienda. Kwani unadhani kwamba yeye alikuwa mwabudu dini? Yeye alikuwa anaenda humo kuangalia wanafanya nini, alafu awafundishe. Sisi ni mali ya Baba yetu. Sisi ni mali ya Baba. Tunapendwa. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba ili tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Hivi mimi watoto wangu mimi wakiniona kila siku wanakuja kupiga magoti, baba tusamee, baba tusamee, si hatustahili. Hii itakuwa ni familia iliyolaaniwa. Yaani mambo gani sasa haya tena? Mimi nataka kuona watoto wangu wakiniona wanajisikia, oh baba, baba, baba. Nina binti yangu mkoani Mara kule Sirari. Yeye sasa hivi ni mama, alishaolewa na watoto 4. Nikifika pale, na kwa kuwa yuko karibu na barabara, ulimwengu unashangaa. Kwa sababu nakuta miaka 5, miaka 8, kuna kipindi nimaliza miaka 10 hatujaonana naye. Aliponiona, alikuwa anaosha vyombo, nikadumbukia pale saa 4 asubuhi, nimetokea Dar es Salaam. Alipoinua macho anaosha vyombo, aliponiona hivi, aliinuka akasema, baba. Nikamwambia ni mimi mwanangu, wala si kwamba unaota ndoto. Baba. Ujue huyo ni mama, tena ni mama libonge kweli kweli. Kanisogelea, baba. Baba. Na alipofanikiwa kunishika hivi, hakuachiwa mtu mpaka jamii ione. Na mimi wakati huo nasikia lalo, nimekumbatiwa na mwanangu, kwa kuwa ni karibu na barabara, watu wote. Yesu alisema, hili pendo ulilonipa Baba na wapa hawa, ili wapendane. Halafu ulimwengu ukiwatazama wajue ya kuwa hawa Ni wanafunzi wangu hao. Ndani ya pendo la Mungu hakuna hofu. Mtoto alinikumbatia huyo, akaenjoy, haniachii. Mama mkwe wake akatoka ili anisalimie, akakuta shughuli inaendelea, haachiwi mtu. Watoto wake wakaja hapo sasa, wanaishia tu kwenye miguu huku, babu babu babu, huku mwanangu amemaliza nafasi yote. Na aliponiachia alipiga hatua moja tu kurudi nyuma taa hivi, akanicheki, kaleta mkono tena. Hivi hivi unacheza na kitu kinachoitwa pendo. Tutumie mifano gani kuonyesha pendo la Mungu jinsi anavyotupenda? Yesu Kristo ametupenda upeo, akajitoa kufa kifo cha aibu. Angalau tuzungumze hiki ambacho kinaonekana kwa damu na nyama, watu wanaangalia angalau movie ile ya Yesu anasulubiwa. Lakini kama ungefunuliwa macho ya moyoni yangefumbuka, ulione pendo, si tu hiyo ya msalaba, si tu hiyo. Pendo la Yesu liko zaidi ya mauti unayoiona kwa damu na nyama. Hii ilikuwa ni mauti ya kiroho. Alikubali kudhalilika kwa viwango vya kiroho. Shetani ambaye ni roho akamdhalilisha na akakubali kuchukua ile aibu kwa sababu ya pendo lake la Mungu kwangu. Halo. Nafsi yangu nikilifahamu hilo pendo, mimi na enjoy. Halo. Furaha ya pendo la Mungu haiwezi kulinganishwa na kitu chochote duniani. Huwezi kulinganisha na utajiri wa duniani. Utajiri wa duniani hapo, utajiri. Hata kama ungepewa vyote hivyo, Yesu alisema, kwani utafaidiwa nini ukiupata ulimwengu wote na ukapata hasara ya nafsi yako isiyo na pendo la Mungu? Nafsi ambayo haina pendo la Mungu inaenda wapi? Inaenda kuzimu kwenye mateso ya milele. Yesu ameeleza hayo yote juu ya Lazaro na tajiri mmoja. Nafsi yako inatakiwa ilifahamu tu lile pendo na msamaha wa dhambi zako, ya kwamba Mungu hajaangalia dhambi na haoni ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, haoni. Hebu niseme hii kidogo tu kwamba hivi unajua ya kwamba Mungu huwa haoni dhambi yako hata siku na hii? Yaani unapoenda mbele za Mungu kusema mimi ni mwenye dhambi ni matusi. Unazungumza mambo gani hayo ya aibu hayo? Damu ya Yesu imefuta dhambi za ulimwengu wote tangu miaka ya milele na milele ijayo. Lakini kwa kukosa kufahamu pendo la Mungu meng'aa, nisamehe kwa kweli, mimi nimezini. Kwani Mungu anajua uzinzi ni nini? Unajua akili zako zikichezewa na shetani utatubu usiku kucha. Kila ukiamka ukimaliza kusema amina, asante Baba, ukikaa kidogo nakumbuka lingine, Baba. Ndio maana watu wametubu siku ya kwanza mpaka siku 360, maana yake mwaka, na wanaendelea tu bado kutubu. Unajua kinachosababisha hiki, watu hawajui pendo la Mungu bado. Pendo. Hivi Mungu anavyokupenda na angalia kuwa umefanya nini? Hivi mimi mwanangu mdogo huyu anayejifunza kutambaa, akijikojolea, akajinyea, ninaenda kutema mate, namchukua namuosha, nina enjoy naye hapo. Yaani mwanangu mimi aanze kuniomba msamaha, baba nimejihalishia. Na hizo zinazoitwa dhambi wala sio dhambi, hiyo ni uchafu fulani tu. Ukichafuka si unanawa tu. Hivi unaijua dhambi wewe? Mshahara wa dhambi ni mauti. Na Yesu alikusanya dhambi zote za ulimwengu zilizotanguliwa kufanywa, ambazo kabla wewe hujazaliwa, hujawepo wala kufikiriwa. Akazikokota zote ngri katika ulimwengu wa roho, akafuta hati ya kutushtaki ya makosa iliyoandikwa. Yesu akafuta kamaliza kwamba kwenye ulimwengu hakuna dhambi. Wewe Hivi wewe ni mtumishi wa nani? Unajua anayetakiwa kuzungumza habari za dhambi ni shetani. Yesu ameshaondoa hati ya mashtaka. Wewe unayesema watu ni wenye dhambi, wewe ni mtumishi wa nani sasa? Kwa sababu Ibilisi ndio mshtaki wa watu usiku na mchana. Wakati ile hati ilipokuwa haijafutwa, alikuwa anaitumia hati ya mashtaka ambayo ni sheria kuwashtaki wanadamu kwamba ni wakosefu, wamekosea tena, ili wafe, yani wahukumiwe kufa. Yesu akaja akalipa hukumu ya dhambi, yani mshahara wa dhambi kabeba yeye. Hakuna mtu anayetakiwa kukuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi. Yesu aliondoa. Kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza inasema hivi: sasa basi, sasa basi, sasa basi. Na kesho unasema sasa basi. Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Hakuna hukumu ya adhabu. Unajua hukumu ya adhabu inasababishwa na hati ya mashtaka, yani ile faili la mashtaka. Sasa kama mashtaka yalishaondolewa, anayekushtaki ni nani? Kama unajishtaki mwenyewe ni ujinga tu. Na ujinga sio tu, maana yake huna ufahamu wa kulifahamu pendo la Mungu. Yaani kama wewe unaendelea kutubu, kwa taarifa yako, ukianza kutubu sasa hivi hapo ujue ujinga bado upo. Baba nisamehe. Mimi mwanangu miaka 10 hatujaonana naye, tulipoonana naye akaanza kutubu. Kama mtoto wangu ambaye mume wake alimnyimaga, unajua binti yangu yule ni mzuri sana, alishamnyima simu kwamba asije akapigiwa na watu kwa sababu mume wake hamwamini Yesu. Lakini binti yangu yeye anamwamini Yesu. Kwa hiyo hanipigii simu wakati wowote mpaka tuonane uso kwa uso, uso kwa uso. Kwa hiyo aliponiona wala hawezi kuanza kusema kwamba baba unisamehe kwa sababu hata sijaomba hata simu nikupigie. Tena nikisikia anasema hivyo nitashangaa sana. Wewe vipi? Mimi ndio nimekuja. Na kwa sababu yeye anajua ya kwamba baba ni baba, kilichotokea ndio hicho. Unajua sisi hatujamtafuta Mungu, na hakuna mtu anayeweza akamtafuta Mungu akamuona. Biblia yako inakataa. Hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu wakati wowote, ila Yesu Kristo peke yake aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Halo? Unajua Yesu ndiye amekuletea Mungu. Wewe unaenda kumtafuta wapi? Unajua nilipokuwa sijaelewa nilikuwa natafuta Mungu usiku na mchana. Hiyo mlimani, Baba uko wapi? Baba uko wapi? Baba uko wapi? Mungu anakaa ndani yako. Mafarisayo, viongozi wa kidini, unajua wanaongoza watu wengine, wanawafundisha wengine, lakini hawajui, hawana ufalme wa Mungu na hawajui Mungu yuko wapi. Wakamuuliza Yesu hivi, ufalme wa Mungu utakuja lini? Hiyo ni miviongozi ya dini, miviongozi ya madhehebu, hiyo ni mifarisayo. Maana yake imesoma Biblia ikageuza mbele na nyuma ikamaliza yote, lakini haijui ufalme wa Mungu uko wapi. Yakamuuliza, ufalme wa Mungu unakuja lini? Yesu akamwambia hivi kwa upendo tu, tazama, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala ufalme wa Mungu haupatikani kwenye Biblia humu kwamba hapa Mathayo 9 huo hakuna, wala watasema tazama huko huku ama kule. Tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ukitaka kutafuta ufalme wa Mungu unatafuta ndani yako kwa njia ya imani. Wewe amini ufalme umo, utasikia chipuko, utasikia uzima wa milele ndani yako. Hutaogopa paka anayelia usiku. Hutaogopa wachawi. Wachawi wanapendwa na Yesu. Hivi kuna mchawi anaweza akaloga Mungu? Mungu analogagwa? Mungu anawangiwa? Si Mungu yumo ndani yako? Yesu anawangiwa, anawangiwa. Sasa Yesu yumo ndani yako, unachokemea ni nini sasa? Eti pepo shindwe, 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 shindwe. Hiyo ni hofu. Hiyo ni hofu. Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo la Mungu. Niseme tu hivi. Niseme hivi. Tukomboe wakati.
Kama kuna muda kuanzia kesho mapema, ili kuimba imba sana hapana. Tunataka tufundishe maneno ya Mungu. Mimi ni chumvi. Kama kuna mtu hajakolea, yani lazima akolee tu kwa Mungu. Na kama kuna mtu bado yuko gizani, lazima nuru iingie tu. Nimekuja huko kwa ajili ya hilo, na wala sio vinginevyo. Pendo la Mungu ndio limetubidisha tumefika hapa. Yaani ndio limetupa bidii. Sasa mimi kwa sasa hivi niache nikakae kwanza hapo na maji yangu, nimkaribishe Pastor Caesar, mzee wa neema, aseme chochote hapo.
Wonderful, wonderful. Mzee Kisiza, umemaliza kabisa. Yaani umemaliza kabisa. Pendo la Mungu. Wananiita mzee wa neema. Natokea tu hapo hapo kwa mzee Kisiza, pendo la Mungu lipitalo fahamu. Yaani lipitalo fahamu, lipitalo kila maarifa, lipitalo kila elimu. Yaani ni pendo. Yaani Mzee Kisiza amejaribu kuelezea upendo wa baba na mwana na nini, lakini huu ni upendo wa Mungu. Upendo wa mama, upendo wa baba una limitation zake. Una mahala fulani unafika, mama utamsikia anasema mimi amenichosha. Baba utamsikia amesema mimi nimenyoosha mikono. Ila Mungu anasema mimi upendo wangu unapita kila maarifa, kila ufahamu, kila kitu unachokijua yeye, upendo huu umezidi. Na umezidi kufanya nini? Yaani umezidi kusema kwamba mtu mmoja anaweza kujiuliza kwa nini sasa upendo? Ni kwa sababu tusiangamie, kwa sababu ndivyo ilivyosema, usipotee, si ndio? Ila uwe na uzima wa milele. Kwa nini tuwe na uzima wa milele? Kwa sababu tulikuwa hatuna. Kwa nini tulikuwa hatuna? Tulikuwa tunashtakiwa. Ametoka kusema hapa sasa hivi. Tulikuwa tunashtakiwa. Nani anatushtaki? Ibilisi, shetani. Anatushtaki kwa nani? Kwa Mungu. Mungu atufanye nini? Atuue. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo tunastahili kufa. Mungu akamtuma mwanae ili sisi tusife, tuwe na uzima tele. Mwanae alivyokufa ameleta lile pendo, anasema na hilo pendo limemiminwa ndani yetu. Sio tunaenda kulitafuta, limo ndani yetu. Kazi yetu sasa sisi ni kuamini. Guys, yani the stake is iko stake iko hivyo kwamba yani kazi iliyobaki ni kuamini kwamba hilo pendo limemiminwa kwetu. Sio kwamba sasa ukishaamini ndio kazi itaanza ya kulileta sasa. Sasa pendo, anasema sasa pendo shuka, kama vile tunavyoita shuka Bwana na uweza na nguvu. No, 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 no. Hizo na zenyewe hizo ni swaga za kidini za kushusha uweza na nguvu, lakini hilo pendo limemiminwa kwetu tayari. Kazi yetu sisi ni kuamini kwamba hilo pendo limemiminwa kwetu. Yaani hamna kazi nyingine unayofanya. Sio kwamba ukianza kuamini ndio kutatokea sasa kuanza kumiminwa. No, no, lipo ndani, unatakiwa uamini kwamba liko ndani yako. Na hilo pendo ukishaliamini ndio linakupa hilo protection kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kukuhukumu. Pastor Sikiza ametoka kusema hapa, hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Fungu la pili inasema hivi, kwa sababu ya roho wa uzima ule ulio ndani ya Kristo. Kwa sababu ya roho wa uzima. Anapozungumza kwa sababu ya roho wa uzima, anamaanisha kwa sababu ya pendo. Huyo pendo anaitwa roho wa uzima. Kwa sababu ya roho wa uzima huyo aliye ndani ya Kristo ameniacha huru. Napenda zaidi pati hii inayokuja, mbali na dhambi na mauti. Yaani hilo nalo inateki kuamini kwamba hivi kumbe mimi niko mbali sana na dhambi na mauti. Kwa njia gani? Kwa njia ya pendo. Yaani lile pendo limeniweka mimi mbali sana na dhambi na mauti. Kwa hiyo sasa kama nikiamini nimewekwa mbali sana na dhambi na mauti, alafu ghafla nikarudi magotini kuanza kulia rehema, maana yake ni kwanza nimeacha, maana yake ni kwamba nimeacha kuamini kwamba nimewekwa mbali na dhambi ya mauti. Halo? Ni vizuri, inafurahisha. Mimi nikwambia tu ukweli. Hamna wakati mwanadamu anajisikia furaha kama anapopata nafasi ya kutubu. Huo ndio ukweli.
Hakuna wakati mwanadamu anasikia furaha kama anapopata wakati wa kutubu. Anahisi kama ametua mzigo fulani. Kwa hiyo anabubujika. Ukimkuta mtu anayejua kulia rehema, analia rehema kweli. Mimi wakati nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Yohana, mchungaji wangu yule, tuko naye sasa hivi, yuko kwenye huduma yangu, tunafanya naye kazi. Lakini ndio mchungaji wangu ambaye aliniongoza nikiwa na kulia wokovu na nini. Alinifundisha haya mambo miaka ya 2000 mwanzoni. Alinifundisha haya mambo ya kulia rehema. Nilijitahidi sana kufanya vile, japo ilikuwa inanishinda. Ila yeye alikuwa mtaalamu sana. Ikiwa tukienda kwenda kumwombea mgonjwa anayeumwa, sasa tunaambiwa kwamba huyu mgonjwa anaumwa kwa sababu ya makosa alionayo, na kwa sababu hawezi kusema, inabidi sisi tulie rehema mbele za Mungu kwa ajili ya huyu mgonjwa. Kwa hiyo tunaanza kulia rehema kwa ajili ya huyu mgonjwa. Kwa hiyo unaanza sasa kulia. Yaani imagine eti unaanza tu kulia. Ilinipa shida sana. Lakini yeye Yohana alikuwa ameshazoea, analia, analia, makamasi yanatoka, yanafanya nini? Sasa unalia tu. Yani unalia rehema kwa ajili ya yule, mpaka mioyo yetu itakaposikia raha kwamba huyu inawezekana sasa Mungu kwa kilio chetu sasa amemsamehe. Sasa baada ya kumsamehe sasa ndio tunaanza kusema Baba, sasa baada ya kumsamehe umponye huyu mtu. Kwa hiyo tukifika kwenye ile stage sasa ya kufurahi kwamba huyu mtu amesamehewa, tunasikia furaha sana mioyo yetu, kwa sababu tumelia rehema na rehema zetu zile ambazo tulikuwa tunazilia zimekubaliwa mbele za Mungu. Na mwanadamu hata anayelia kwenye dhambi zake naye anahisi, akisikia ile furaha, kuna hali fulani ya kiudanganyifu inakuja ndani ya yule mtu, anahisi kusamehewa, yani ana feel kabisa ka uwepo. Unasikia nikasikia uwepo wa Bwana, nikajua asante, nakushukuru, asante, nasikia uwepo wako Baba. Reba shekara mama sikatandarabo, na kunena kwa lugha kunakuja. Lakini ni wenda wazimu wa kipepo tu umetokea huko ndani, unamdanganya yule mtu. Kwa nini yule mtu amesahau maneno ambayo amesema Mungu? Amesahau maneno ambayo Mungu ameyasema katika Zaburi, leo nimekuzaa. Don't take it easy. Leo nimekuzaa. Hayo maneno ameyasema katika Zaburi ya pili. Anasema leo nimekuzaa. Anasahau kwamba yeye amezaliwa na Mungu, na mtoto wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Lakini all of a sudden, ghafla Mungu anafanya toba. Imagine, Mungu anafanya toba. Mungu wa mbinguni anafanya toba. Nimekosea mbele, amekosea mbele za nani? Guys, listen. Sikiliza, anamtubia nani? Yani unajua Mungu anakaa juu, anatazama, anasema this is nonsense. Huu ni upumbavu, ujinga kabisa. Hao watoto watakuwa wajinga mpaka lini? Hata lini watagundua ile nafasi niliyowapa kama watoto? Wakaacha ujinga na upumbavu wanaofanya kila siku. Asubuhi akiamka anamshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa sababu akitoka akirudi jioni, Baba, najua nimeona vingi vimenitia unajisi, nilivyovijua na ambavyo sivijui. Baba, nakuja mbele zako, naomba rehema mbele zako. Baba, utusamee, sisi ni wanadamu tu, sisi ni nani mbele zako Baba? Wewe unasahau alichosema, leo nimekuzaa. We ni mtoto wa Mungu, alafu sio mtoto wa kuvuta na kamba, mtoto halisi. Anasema akatupa roho wake ili tulie Aba. Aba kwa maana yake, maana yake ni baba halisi, sio biological. Unajua ninyi baba zenu wote ni biological, baba wa kibiolojia, lakini sio baba halisi. Baba yako sio baba halisi, ni baba wa kibiolojia, lakini Mungu ni baba yako halisi. Kwa nini? Ametoka kuongea hapa ni Pastor Kisiza hapa, anasema hivi, wewe sio mwili, ila wewe ni baba yako amekuzaa huo mwili, lakini sio roho. Ana uwezo wa kutoa roho. Yale mashughuli yote anayofanya ana uwezo tu wa kutoa mwili, ila hana uwezo wa kutoa roho. Ila aliyetoa roho ni baba yako ambaye amekupa roho wake ndani yako ili wewe umwite yeye baba halisi. Sasa yeye ndio baba yako halisi, alafu amekuweka wewe katika position yake.
Anasema yani amekuchukua wewe, anasema tumfanye ile mwanzo, anasema tumfanye mtu. Tumfanye, imagine, anasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale vyote. Afu akavitaja pale, inawezekana hata walikata, labda vilikuwa vingi sana, vyote vikatajwa pale. Kwa hiyo amekuamini that level, amekuamini katika kiasi hicho, alafu wewe uamini hicho alichokifanya yeye. Wewe unajiweka kwenye level ya mtumwa wakati yeye amekuweka kwenye level ya mwana. Guys, think big. Tusione kufanya toba ni sifa. Ni makufuru mbele ya Baba. Ni kufuru mbele ya Baba. Ni matusi mbele ya Baba. Kwa nini? Auamini alichokifanya. Kwa nini? Miaka 2000 iliyopita anasema hivi, tazama mwana kondoo. Anayefanya nini? Sijasikia vizuri. Anayefanya nini? Hayo ni nini? Maji. Sawa. Sasa nataka tugeuze hayo maji yawe dhambi. Inaitwa nini? Dhambi. Nataka mwana kondoo mmoja aje. Mwana kondoo tu mmoja, nyanyuka tu. Aha, sasa simama pale. Simama pale hivi. Alafu sikiliza. Nikianza kuongea wewe unakuja kuchukua. Alafu unatoweka. Sawa. Nasema Yohana akasimama akawaambia makutano, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kuna nini pale? Kuna nini pale? Sasa wewe ukiizungumza iko pale, unaitoa wapi? Manake nini? Hujamwamini Yesu. Wewe ni mpinga Kristo. Kwa nini unapinga kazi aliyofanya? Anasema ye alikuja akadhihirishwa ili kufanya nini? Kuziondoa dhambi. Mara kwingine anasema kuziharibu. Kuziondoa dhambi. Mara kwingine anasema kuziharibu. Sasa kwa hiyo unaposema zipo, manake hii ni moja. Uamini aliziondoa, uamini aliziharibu. Manake nini? Unampinga. Unaweza ukawa unamwabudu lakini kumbe unampinga, na unampinga wazi wazi tu. Makanisa leo yanampinga Yesu wazi wazi na hayaogopi. Na mchungaji anasimama madhabahuni anasema wazi wazi, leo ni ibada ya kutubu. Au anatangaza, anasema leo Jumapili, kwa hiyo Jumapili ijayo itakuwa ni sadaka ya kutubu na ukombozi. Hivyo usisahau kuja na sadaka iliyonona kwa ajili ya ukombozi wa familia yako, kwa ajili ya shamba lako, kwa ajili sijui ya nini, sijui, yani matakataka kibao. Na hiyo ibada kweli inafanywa na siku hiyo watu wanalia mwanzo mwisho. Ila hawajui kitu kimoja wanachokifanya, wanampinga Yesu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tazama mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anaichukua kwa nini? Ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Unapataje uzima wakati dhambi ipo? Huwezi kupata uzima kama dhambi ipo. Unapata uzima endapo dhambi haipo tu, ndio uzima unakuja. Uzima, dhambi ikiwepo hamna uzima. Kwa nini? Kwa sababu lazima ufe. Lakini dhambi ikiondolewa unaishi. Kwa nini? Kwa njia ya pendo. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba? Tukaitwa nani? Wanawe. Hivi unafikiri, unajua nyinyi watu nyinyi mnamjua John Pombe Magufuli? Ndio mnamjua? Imagine unaitwa mtoto wake. Imagine wewe ni mtoto wa John. Imagine tu wewe ni mtoto wa John, utakavyokuwa. Sasa John aliumbwa, lakini ukiitwa wewe ni mtoto wake utajisikia hivi. Sasa imagine aliyemuumba John anasema wewe ni mtoto wake. Jamani, Kuna neno fulani sijui kama hilo umewahi kuliona linavyokuja, labda sasa hivi nikilisema unaweza ukaleta vizuri. Anasema njia ile iendayo uzimani ni nini? Ni nyembamba. Wangapi wanaiona? Wangapi wanaiona? Wachache wanaiona. Lakini njia iendayo wapi? Upendo ni nini? Ni pana. Wangapi wanaiona? Wengi wanaiona. Hivi watu wanafikiri kwamba ni njia kweli pana, ni nyembamba kweli? No, ni ngumu kuamini. Ni ngumu kuamini hichi ninachokisema. Ndio maana Habakuki anasema nitakwenda kufanya kazi katika siku zao, hata kama wakiambiwa hawataamini. Kazi gani? Dhambi imeondolewa. Hivi huyu mchungaji anacheza na dhambi nini? Hajajua huyu dhambi. Sasa ndio hiyo njia ni nyembamba mno, imesonga kuiona. Ila ile ya kuambiwa kanisa la leo limejaa watenda dhambi, wazinzi wamejaa kanisani, Yesu anakereka, Yesu anaudhiwa, jina la Bwana linatukanwa kwa ajili ya matendo mabaya watoto wa Mungu. Watu amen, amen. Kwa sababu gani? Njia ni pana mno. Ni rahisi mno kuamini mtu huyu ana dhambi, anatakiwa ahukumiwe, afanywe hivi, kuliko kumwambia mtu huyu hana dhambi na hawezi kuwa na dhambi. Kwa hiyo kuamini neno kwamba dhambi iliondolewa ni neno gumu mno kuliko unalolijua. Na hiyo ndio inaitwa vita ya imani, the good fight of faith. Vita kubwa kubwa ya imani ni hiyo ya kuamini kwamba dhambi iliondolewa. Hiyo ni vita kubwa ya ajabu, haijawahi kutokea. Kwamba nimesamehewa milele. Yaani kwamba mimi, there is no way mtu yoyote chini ya jua, iwe mbinguni, iwe chini, iwe wakuzimu, popote, hakuna anayeweza kunihukumu. Hata pastor ukikutwa unafanya hivi na hivi, nikutwe nafanya chochote, hakuna anayeweza kunihukumu. Hiyo njia ni ngumu mno kuiamini. Kwa nini? Inataka wenda azimu kama mimi kuamini. Ndio maana anasema aliifunua ile kweli kwa watoto wadogo, ila kwa watu wenye hekima hawawezi kuipokea. Ni upuzi, ni ujinga mtupu. Ila kwetu sisi tunayookolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Nini inaleta wokovu? Haya maneno tunayosema yako hivi ni ya kipuzi, ya kijinga, ya kipumbavu, hayana maana na hayaaminikagi. Ila nikizungumza dhambi hapa mpaka sasa hivi ningekuwa, yani mpaka sasa hivi ingekuwa kwanza kamasi zimetoka za kutosha hapa. Yani hapa sasa hivi dhambi hapa ningekuwa nimeisema vizuri mzee, kamasi zingekuwa za kutosha hapa kabisa. Lakini hapa sasa hivi kila mtu anastaajabu na kichwa kinazunguka, inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Inawezekana. Lakini ingekuwa dhambi nasema ni kweli mtumishi, ni kweli mtumishi. Kwani njia ni pana mno. Ukiongea katika hekima ya kibinadamu inakubalika. Katika hekima ya kibinadamu inakubalika, tena inakubalika sana. Ila katika hekima ya kimungu haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote aaminie asipotee bali awe. Ndiyo njia ya Mungu. Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hajaja tuletee mauti. No, amekuja kutuletea uzima kisha tuwe nao tele. Na uzima wenyewe ndio huu. Haya maneno tunayosema ndio uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.